Mwanamke, zingatia masuala haya baada ya kuwa umeshaingia kwenye ndoa. Chumba cha mume wako au kitanda cha mume wako wasikione ndugu zako wala rafiki zako wala ndugu wa mume wako, wasiingie kwenye kile chumba bila idhini yako, bila wewe kuwepo, na waingie kwa utaratibu maalum, kwa shida maalum, kwa dharura maalum. Jambo la pili la muhimu, hakikisha neema zako anazokufanyia mume wako ziwe siri yako. Vitu anavyokufanyia mume wako viwe siri yako, au ndoto na mipango iliyoko kwenye familia yako wewe na baina ya wewe na mume wako iwe siri yako. Usipende kuambia neema zako ndugu zako, marafiki zako, watu wanaokuzunguka. Mume wangu kaninunulia hiki na hiki, mume wangu kanifanyia hiki na hiki. Ndugu yangu, utakuja kutafuta mbaya ambao utakuja kumjua ametoka wapi. Jambo la tatu na la mwisho na la muhimu.